Jiuliza vipi, mbona haufiki? Wapi unafeli amando hauna nyota, si wa karamu wa sufuri moja, mchangani mbegu imeshindwa ota. Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefuliha kwa matatizo unayopitia. Mano hauna nyota, si wa karamu wa sufuri moja, mchangani mbegu imeshindwa ota.
Wewe. Tunainuka.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefuliha kwa matatizo unayopitia.
Hebu toa nguo hiyo. Haraka. Toa basi. Una mimba? Eh? Una mimba? Roda. Yaani unajua wewe mtoto una busara angalau una hekima, kumbe wewe ni mpumbavu.
No, kaka, ni bahati mbaya.
Bahati mbaya ulibakwa. Ulibakwa. Ulienda kwa miguu yako kuitafuta.
Ndio.
Na wewe ni mtu mzima unajua unachokifanya kabisa. Unaanza kusema bahati mbaya. Hujionee huruma. Kwa hiyo hayo ndio maamuzi yako, umechagua kuwa na ujauzito, si ndio?
Ni bahati mbaya kaka, niliteleza.
Ile care nayokupa kama mdogo wangu hapa ndani ya kutoshi. Ulikuwa unataka nini zaidi? Kwa hiyo matokeo hayo ya kijinga, mimi ninalo jibu lako, sawa? Wewe unajifanya chizi, mwenda wazimu.
Nisamehe. Sitarudia kaka. Nipo tena miguu yako.
Wewe usinishike miguu yangu. Wewe ushaamua kuishi maisha ya kipumbavu. Usinihusishe kwenye ujinga wako. Usinishike ukaniambukiza upumbavu wako.
Kaka, nimejifunza kutokana na makosa.
Nenda huko kafunzwe na dunia. Mimi sitambui kama na mdogo kama wewe tena.
No, kaka.
Majibu ya huo upumbavu wako mimi nakupa sasa hivi.
No, kaka, usinifanyie hivyo, mwenzio sina pa kwenda. Nisamehe kakaangu, najua nimekosea kakaangu. Sina pa kwenda mimi mdogo wako, nimekosea kaka, usinifanyie hivyo.
Sasa sikia. Boss na mimi una pa kwenda. Yaani maana yake kama umeshaamua kuiba mimba, maana yake humu ndani tunaishi watu wazima wawili.
No,
Wewe na mimi wote tunapimana nani mbabe kuliko nani.
sijafanya makusudi kakaangu.
Aliyekupa mimba hiyo yuko wapi? Hiyo mimba mwenye nayo yuko wapi?
Kaka, niliogopa kukwambia.
Haya yote mapito,
Alinipa mimba. Alafu akanifukuza, akaniambia nitaki.
Wewe kuna kitu ukijui kuhusu mimi, sawa? Mimi mwenyewe upumbavu sitaki. Yaani ujinga? Ujinga na mimi tofauti kabisa.
Kaka yangu nisamehe.
Ah. Au si majibu yako? Wewe una kizazi, ni bingwa wa kupata mimba isiyokuwa na baba, si ndio?
Hapana. Kaka nisamehe, kaka ni shetani tu alinipita kaka, bahati mbaya.
Wanasema ndege wa mwituni hawafanyi kazi, Mungu anawalisha. Utaungana na ndege wa mwituni, nisubirie hapo hapo.
Kaka, kuwa na roho ya huruma basi tusaidie kaka.
Haya yote mapito, mapito.
Kuna shida nayoipitia mimi.
Kuna masikitiko,
Na mateso nayoyapata. Tena wapi mimi na mwanangu? Naenda kuishi na nani? Nisamehe kaka. Nisamehe kaka, sitarudia.
Binadamu ndo walivyo, utende jema utende baya utasemwa tu. Binadamu wako hivo. Labda tabia
Usinifanyie hivyo kaka.
Umekuja tena.
Nenda wapi mimi kaka, tena wapi?
Ah, ukifikiria hayo.
Nisamehe mdogo wako, nisamehe.
Ukufikiria hayo wakati unapata mimba. Kumbe unaweza kubeba mimba ukapata kizazi chako, nenda kwa huyo mwanaume mkaanzishe familia. Tafuta pa kwenda. Wewe toka.
Nisamehe kaka.
ila Mungu ana sababu ya kukuleta.
Wewe usiniletee ujinga. Nikupiga round kick nionekane mimi muuaji, taira.
Hata kanyaga tena hapa, nakung'oa pua.
Utakuja kupewa.
Eti unanithamini na kukuue, nikuue watu wanipe mimi kesi ya uuaji.
Amini kama yule kapewa, nawe pia utakuja kupewa.
Muangalie Kishikwambi.
Kila mtu ana muda wake, kila mtu ana riziki yake.